Wapendwa katika Bwana, na wasalimu ninyi wote katika jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu sana aliyetupa siku hii njema ya leo ambayo tumekuwa na ibada nzuri katika kanisa kuu hapa Lushoto, Cathedral yetu ya KKKT, Diocese ya Kaskazini Mashariki. Ibada ambayo tumekuwa tunafunga rasmi mwaka wa wanawake katika diocese yetu. Kwa kawaida tumejiwekea utaratibu katika diocese hii kuwa na mwaka ambao unahusishwa kundi mojawapo. Kwa miaka miwili mfululizo imekuwa mwaka wa wanawake. Na hapa wanawake wamejiwekea malengo yao makubwa sana. Na hapa napenda kuwapongeza. Tumeona madarasa ya shule za Jumapili yakijengwa katika sharika zetu. Tumeona wengine wakinunua viti kwa ajili ya ibada, vitambaa vya ibada, michango mbalimbali, pikipiki za sharika. Sharika nyingine wana mipango ya kununua hata gari la usharika. Wamefanya kazi kubwa wanawake. Na tunapongeza idara nzima hii na kipekee mwenyekiti wa kitengo hiki Mwalimu Christina Peter Ndogwe kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kukusanya kundi hili akishirikiana na idara nzima katika ofisi kuu, Mchungaji Neema Kamendu na kurugenzi nzima ya huduma za jamii. Tunapenda kuwapongeza sana. Na sasa kwa kumaliza mwaka huu, najua mwaka unaoingia utakuwa mwaka wa wanaume, na hivyo tunatazamia kuona mambo makubwa pia yakifanywa na wanaume. Lakini tunachukua nafasi hii kuleta wito kwa kila mmoja katika sharika zetu kutoa ushirikiano wa kutosha kwa makundi yetu, hasa yanapohamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo na kipekee shughuli za kiimani, kujitoa kwa kazi ya Mungu katika sharika zetu. Mwaka huu akina mama tumeona mambo makubwa sana, na hii ni kutokana na mchango mkubwa wa washarika wote jinsi walivyojitoa na kuingia katika mambo haya. Na hivyo tunawatakia baraka za Mungu hata tunapofunga mwaka huu na tunapoendelea na makundi mengine, kila mmoja ajitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu, bila kusahau kulipa deni la diocese ambalo linakutukabili tulilo nalo. Nashukuru akina mama wameweka alama pia ya ulipaji wa deni. Hivyo ni tumaini letu kwamba mwaka wa wanaume pia utakuwa na kazi hiyo kubwa ya kuhakikisha tunakamilisha deni hili. Nawatakia baraka za Mungu kama ujumbe ule kutoka kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 12a unavyosema, kila mmoja akaamke mahali pake. Amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Na Bwana atubariki sote. Amen.
Naitwa Mwalimu Christina Peter, ni mwenyekiti wa kitengo cha wanawake na watoto Dayosisi ya Kaskazini Mashariki. Siku ya leo ninayo furaha kubwa na heshima mbele za Mungu, na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo ni kilele cha mwaka wa wanawake. Tulikuwa na miaka miwili tulipewa na dayosisi yetu kwa ajili ya kufanya kazi mbalimbali ndani ya dayosisi yetu, na leo tunamshukuru Mungu tumezihitimisha. Lakini nitoe wito kwa wanawake wenzangu, pamoja na kuwashukuru, niwaambie kwamba kufunga mwaka wa wanawake sio mwisho wa kulitumikia kanisa la Mungu. Bado tuna wajibu. Nafasi yetu kanisani iko pale pale. Tunapaswa kutumika kwa nguvu zetu, lakini kwa akili zetu na kwa mali zetu. Tuhakikishe na tusisitizane kumaliza kazi zetu zote ambazo bado hazijamalizika. Na haya yote tumeyasema, na kwa msaada wa Mungu na kwa neno la mkuu wetu wa dayosisi Askofu Daktari Msafiri Joseph Mbilu, haya yote yatafanikiwa na kuwezekana.
Mimi ninaitwa mwalimu mstaafu Mwalimu Rafael Abrahamu Maka. Ni mwalimu ambaye nimechaguliwa pia kuwa mwenyekiti wa wanaume kuanzia ngazi ya diocese, ngazi ya jimbo mpaka ngazi ya usharika. Pamoja na yote hayo tumepewa kazi kwamba tunamshukuru Baba Askofu pamoja na halmashauri yake kutupa mwaka wa wanaume na kuanzisha kitengo hiki cha wanaume. Tumefarijika mno kwa sababu ni mambo ambayo toka mwanzo tulikuwa tunatafuta nafasi hiyo, na leo tumepata nafasi hiyo, tumepewa sasa mwaka wa wanaume ambao bado hatujauzindua, na tutauzindua tarehe 17 mwezi huu wa tatu.
Tumepokea majukumu mengi na tayari chaguzi zimefanyika kuanzia ngazi za mitaa, sharika, jimbo mpaka dayosisi. Lakini pia tumeshaweka mambo ya kufanya. Tuna alama mbalimbali tumeanza kuziweka kuanzia ngazi ya sharika, jimbo hadi dayosisi. Kwa maana hiyo tuko tayari ili tutakapozindua mwendo mdundo. Kwa kweli wito kwa wanaume wenzangu, tumeshapokea kijiti kutoka kwa wanawake, na alama hii ya kupokea kijiti ni kama relay tunapozungumza, ni mchezo wa kupokea kijiti. Tuko kama timu moja, kwa sababu wale wanaopokezana vijiti ni timu. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzetu wanawake kama tulivyokuwa tunashirikiana nao mwanzo. Kwa hiyo kazi yetu iliyo kubwa mbele yetu ni kuhakikisha kwamba zile kazi tulizopanga kwa mwaka huu, ina maana tunahakikisha kuwa zinakwisha. Lakini kuna kazi na miradi endelevu ambayo baada ya mwaka ukiisha huu tuliopewa, ina maana kwamba tutaendelea kuzifanya. Sasa pamoja na hayo, tuna deni kubwa la dayosisi ambalo hilo ndio nzito, ambalo tunahakikisha kwamba ni lazima sisi wanaume tuendelee kuhamasisha na kuhamasishana ili hakika deni hili tuendelee kulimaliza kwa kutumia vitabu vyetu vile ambavyo tayari vimetoka dayosisi kwa ajili ya kufanya kazi hii. Tumeshukuru sana, na sisi tutaanza kufanya check up ya vitabu kama hivi na kuendelea kuhamasishana. Kwa hiyo tuko tayari sasa kwamba swala letu hilo na wazo letu hilo la mwaka wa wanaume tutalitendea kazi kama tulivyopanga. Kamati zetu zimeshaanza kukaa tayari, kuanzia dayosisi tumekaa, lakini majimbo tumeshakaa na sharikani tumeshakaa. Tunachotaka sasa hivi ni utekelezaji, ambayo tukishaanza sasa tayari mambo yanakwenda. Sasa hivi tumesema hata changizo tumeshafanya. Tumesha kwa ajili ya kupaua lile jengo pale kwenye shule yetu ya Junior Seminary Bangala, tumeshaanza kugawana majukumu na kila jimbo linaanza kuingia kazini sasa. Kila jimbo tumeligawia shilingi 1,100,000 na sasa mambo yanakwenda vizuri.